Tuko ni episode 1B. Kama walikuwa tumesema tutakuwa na episode ambayo tutakuwa tuna deal na medical condition. Ya pili inakuanga ni social na majorly, mentally.
Social issues majorly, vitu zina affect wasee huku nje.
Unajua, for you to be declared ama to be termed healthy, lazima pia ukuwe uko physiologically uko fiti na pia mentally hauna issue.
Yani mentally pia uko fiti jamani.
Sasa leo man tunataka deal na issue ingine hapa ambayo si ngumu sana, lakini man inasumbua wazito sana huku nje, ambaye ni under, iko kwa umbrella ya GBV, but tena sana kwa domestic violence.
Domestic.
Sijui kama umeikuwa
Unapata mtu ameokotana.
Siku hizi ni kubaya maana hata sisi ndio tunaokotwa sana.
By the wanaume siku hizi siku hizi unajua sasa nini, girl child pia amekuwa empowered.
Siku hizi wanaume tunaokotwa. Unajua kitambo ameempower. Unaona wanaingia gym tena wengi.
Wana take karate pale, judo.
Anakufanyia mwereka maana unamwambia Stacy haikuifiki hapo.
Ati pole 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 manze, ilikuwa tu jokes.
Brenda pole. Haikuifiki hapo man. Unajua sasa huwezi piga nduru juu sasa. So
Juu tena shida tena ni stigma ya mwanaume, huwezi kuwa umepigwa na mwanamke man.
ni noma.
Ni noma, ni noma.
Unaweza sema in case sasa sema tu uvunjwe. Mimi kuna mahali naweza fika niseme.
Bi kusema ukweli alikuwa ananipiga.
Mimi kuna mahali nitafika man, nikubali tu ya aibu. So domestic violence nilikuwa naona wana ama inatamiwa kama ama definition yake ni kuna kwa relationship kuna moja ya the parties anataka kufeel yani ako na hiyo dominance, anataka kucontrol. So either atakuweka vita ya mwili na pia blackmail pia inatamiwa kama unajua kama sasa hivi naona na sasa hivi naambianga wazito huku nje aje.
Kama domestic violence.
Unajua sasa tukiwa vijana wadogo hivi, nyegi inaweza kudanganya tu tumia the news man. Inakudanganya tu.
Unasema nimejiamini.
Na nimemwamini sana. And then unakaa like pengine ujue, you never know, mko young, and then afika mahali unaona, ah, kumbe this is not what I was looking for.
Nimejiamini.
Nataka ni move on, unaona? So ukimove on hivi
Pale Galdem aseme
wacha hivyo. Sio mkisha kuhusiana umekaa hivi, umekaa tena miaka kama 10 hivi, ulishaoa, uliacha mienendo, yani tabia za kichaka uliwacha, ukaasi dhambi wewe, Wakristo wanasema uliasi dhambi.
Uliwacha kabisa. Karudi kanisani.
Karudi kanisa, hata sasa ushachaguliwa deacon. Ushachaguliwa deacon.
Elder pale ni ushuhuda.
Elder pale unavaa zile koti bigi bigi, alafu kidogo unasikia bwana imeleak. Unasikia kwa Telegram, umeona hiyo?
Uliona ule pastor?
So at the end of the day man, sio ni reason ya kufanya hivyo. Lakini ikiwa ni lazima ufanye hivyo,
Ndio maana wazazi walikuwa wanasema vitu za bedroom ni za bedroom.
Za bedroom. Because kuna wenye na blackmail man, maybe mlikuwa fukara mkiwa na yeye, mka hustle the way up, ukakuwa tena umepata mali yako. So na blackmail anakuambia ni aje. Sasa unaona itabidi utume kitu Na hata mengine anaweza kuwa tu pia ni domestic violence kwa kama ni spouse wako anakufanyia hizo vitu.
Ama
Yaani unaweza kuwa umemwambia, hey, mimi sina pesa ya kulipia watoto shule round hii, anakuambia sawa sawa, tutakutana Telegram. Haina shida.
Tutapatana. Si umesema hivyo?
So umesema hivyo? Najua hiyo ni vita kali kuliko ya mwili. Afadhali ya mwili utapona. Hiyo maana unaingiza baridi.
Unajua internet never forgets.
Internet man. Uliona kile amefanyia mtoto wetu nyako? Ama hujaona? Tusiongelee hiyo sana man.
Nilisikia akisema.
Usiongee na nguvu man.
Nilisikia akisema.
But mi siwezi laumu because hiyo video ni ya kitambo, si ati ni ya sahi.
Ati nilisikia akisema njia ni pana, kifaru inaweza ingia.
We, mimi hebu tuache mambo kabisa. Tuache mambo kabisa, kabisa, achana. But sasa unaona at the end of the day sio ni reason ya kufanyia mtu hivyo, lakini that's not the reason why we are here. The reason tuko hapa ni juu ya domestic violence. Sasa sijui kama umeikuwa na neighbor, familia.
Na neighbor. Juu mimi naweza sema grow up ni grow up mahali juu basically siwezi sema ati life experience ati ya nini.
Si lazima ikuwe kwako, ati wazazi wako hapana.
Hata si wazazi wangu, hata spasi.
Nijaribu kufikiria of the scenario juu sioni kama nishai.
Mi 2022 nilikuwa jirani kwa anaitwa Damascus Wanjala, mzee. Ule jamaa, man. Ay, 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 alikuwa moto.
Alikuwa anafunua.
Man, sasa shida yake ilikuwa moja. Kuna siku nilienda kusaidia bibi yake ajua. Niliona nitaua. Nikakumbuka hapo nilijua usiwahi jaribu hiyo kitu tena.
No, that umenini umesema, nimekumbuka.
Usijaribu.
Nimekumbuka, no, that umesema hivyo.
Damascus, Ona sasa, naona nini ya karate kidogo, nilikuwa nimechukua course kidogo. Acha kucheka bana. Nilikuwa nimechukua course kidogo yani pale, unajua sasa mtu wa karate alikuwa anatuambia tukipigana na mtu, yani street fight yani. Alikuwa tufanya mixed martial art, siwezi kumbuka jina yake, lakini nadhani mixed martial art. Kwa tuambia ukitaka kupigana na mtu usiangalie mikono, muangalie macho.
Macho.
Ati macho itamsaliti, So ule bro wangu alikuwa chongo, bro.
Ati itamsaliti. So first step kwanza usha miss.
Hiyo step ya kwanza mzee si huko.
Hiyo step ya kwanza kwanza.
Unaona msee alikuwa anaangalia hivi. Yaani ameangalia macho ya left lakini unaona kama ameangalia kifua, unaona? Sasa shida ilitokeaga, alikuwa amepata sema wife yake wako wamekaa sana, walikuwa bado newlyweds yani. Unajua sasa siku hizi man kuoa si kama ile ya kitambo kanisa. So huyu jamaa alikuwa anaingia, man, kuna hii ngoma ya nini ilikuwa imetoka J-Lo. I ain't your mama.
Ain't your mama.
Unajua hiyo ngoma?
Wasichana wengi wameitumia kutupiga vita kwa ndoa.
Kwa ndoa, man.
Ai, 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 ai. Hiyo ngoma hata unge
Damascus sasa sijui alikuwa sana nini. Akaambia dem itabidi ufue na uoshe nyumba na sijui vitu kadhaa kadhaa hapo. Si dem akajibu "Ain't your mama."
Akafanya hivi.
Na akafanya hii kitu ain't your mama. Juu alikuwa na select queen man akakuwa na makucha juu. Oh, nimekumbuka huyu msee alikuwa amezoea. Unaona the way the siku hizi wanaume tunakuwa funny like umepata dem and then juu unataka kumuonyesha kwa class nyingine kama ni kufua hizo chores umpatie, kama unaita mama fua, sisemi ni mbaya, but one ya ile mtu usota.
Umpatie,
Sasa amekataa kuosha juu alikuwa amezoea mama fua. Sasa amemwambia ain't your mama na kwa ile ufa maana akaweka bado hiyo ngoma. Alafu unajua sasa nani Damascus, ungejua, unajua kuna watu najuanga ako home kulingana na mziki na pia kwa ile nyumba.
Inapiga pale.
So ungesikia Webuye Boys Band unajua tu jamaa.
Unajua jamaa ndio amearrive.
Alikuwa anatukulisha litungu sawa sawa. Sasa huyu dem ameshaweka ain't your mama na amemwambia ain't your mama. Ndisi amemuuliza tu, umeuliza mamangu Jessica Wanjala nini?
Nini?
Eh? Sasa Peupe tu kwanza tuulizane.
Tuambiane tu peupe.
Sasa unajua ameshaanza vurugano wako nje. Sasa nilifanya nitoke huko nje na ilikuwa mchana kitu saa 5, man. So mimi kutoka huyu msee nakwambia ameangalia hivi. Sasa mimi niko hapa, msee ako hapa, demu ako hapa kando.
Sasa ulidhani ameangalia
Sasa mimi ndani ameangalia demu, demu anadhani ameniangalia, kumbe nisianga tu hivi. Mimi kwenda kumwambia bro achana eh.
Vita ikatokea pale.
So huwezi pigana juu unaweza pigana tena sema ni kama tena unaumaga huko.
Yes, niliona hapo nini, niliona wengine wanapigana. Kumbe madhe pia nikaa alikuwa na specs ameziwacha kejani. Kumbe akakombius ati mwenye alifaa agonge akagonga mwenye anasaidia chukua mawe anawekelea yeye hapa. Yani unashangaa mi nilisema mi watu watatue tu shida zao.
Watu washare shida zao, but at the end of the day mi naonanga hiyo era ya kupigana iliisha.
Iliisha, iliisha.
Because hakuna kitu mbaya kama kulea mtoto kwa nyumba iko na domestic violence. Unaona? Alafu we dem, kuna mademu wengine man, ama hata sasa ni wanawake, amepigwa tu kila siku, anapigwa tu na bado ako huko.
Lakini ako huko tu.
Okay, tunajua reason yenye uko huko, tunajua ni nini, lakini
Unajua shughuli inapigika lakini saa zingine
shughuli inapiga pale sasa, lakini saa zingine pia kuna wengine wanashanga juu ya shughuli, kuna wengine anakwambia sasa nikitoka nitaenda wapi na hawa watoto? Manze, it's better you leave early.
Kuliko utoke huko ukiwa Maiti, na hiyo si poa.
maiti man. Because unajua sasa kwa ile kuna kipindi nakuwa jera shito. Unajua wanakuwa wamehurumishwa kwa akisema acha kucheka man, si funny. Wamehurumisha wakisema ya kwamba hasira ndio wengi like unaweza pata wasema hasira ndio ilifanya because sasa kama huyu jamaa wangu Venye huyu jirani ambaye alipiga huyo madam, maybe God forbid angefanya kitu, huyu jamaa angeenda ndani.
Hasira ndio ilifanya Angeenda ndani.
Na ungeacha kama ni mtoi, ulikuwa na mtoi mmoja, ukiacha mtoi unamwachia shida. So domestic violence mi naweza, and the other forms of violence kwa nyumba, mi naweza sema si kitu fresh sana.
Si kitu freshi sana sana venye ina affect pia generations. Juu unajua the more una plant seed ya violence inaendaga ikigrow into a person. Hata nimekumbuka man, tukiwa kwa ploti tu tumesikia dem amepiga nduru, "Uu, uu, ananiua." Alafu tukaenda kutoka nje, huyu jamaa akatoka nje akasema, "Eh, ni mimi nimemchapa, eh, ni mimi nimemchapa."
Fanyeni kile mtafanya.
Kila mtu akarudi ndani. Unaona sasa hapo amejiamini man, haina haja nianze ning'oke meno man.
Tarudi man. Jamaa Pigwe kitu hakuna. But pia mi naweza sema aje, regardless tunasemanga tusisaidiane ati usiingilie vita watu wawili. Hapana. Kuna yenye unaweza sikia man, hii hapana.
Yenyewe
Ukisikia bibi amepigwa ama bwana amepigwa sana, isifike mahali ati ulisikia, mimi jana usiku na imagine nilisikia.
Nilisikia.
Na sasa ni inakuwa ni another story.
Inakuwa tricky,
So ni poa pia unasaidia. So causes za domestic violence, unaona kama sahii generation yetu sahii wanajiita aje, ma Gen Z ama Ni sisi?
Gen Z. Gen Z. Gen Z ni hao wenye wako mbele yetu.
Wenye sasa ni wachanga kwetu.
Eh, sisi ni millennials.
Eh, nafaa nikae mzee man.
Yaani ku keep in tabs na internet mzee.
Eh, mzee man.
Ai, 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 ai. But nitakusaidia, nitakusaidia.
Thank you. Sasa mimi ni millennial. So ukiangalia okay.
Sio right, tuitaga millennials.
Lakini millennials, mimi kama millennials hatuna shida sana kama Gen Z pia.
Gen Z, Gen Z, Gen Z I guess majorly ni juu ya pressure ya nini?
Because Janet, Because man nilikuwa naona kama kuna video nani ametoa, nani ametoa Austin Muigai, nilikuwa naicheki, anasema venye relationships sasa hizi ziko na hiyo kuna ukweli kwa hapo juu unapata man dem anajibu style nyingine man, wanajibishana man, unapata dem anaulizwa kitu genuinely anajibu vile anataka, of which si poa kuwa rude as much as kuna hiyo story ya gender equality, kuna vitu ambazo zita change madem.
Pressure ya net.
Acha tuambie tu ukweli, every man anataka mtu mwenye not naweza sema
Mtu mwenye at least hata kama ukwagi, mi sijasema ukaliwe, but angalau mtu mwenye ako humble as in,
ama ako na hiyo submission kidogo.
Usiirritate mtu for nothing.
For nothing, because tu wewe because you can, you should not. Juu unapata dem mtu anaambiwa ndo osha, anasema hata mimi unaweza enda uoshe vyombo, nimechoka.
Unapata mwingine si ati mwanaume hata alikuwa anataka kupigana ama nini. Mwanaume ana walk out, wewe uko hapo unamwambia, "Eh, nipige, nipige, niue."
Enyewe wewe ni mwanaume gani niue?
Niue ni mwanaume gani? Hizo vitu pia kushinda ni kama una irritate mtu. Unajua kila mtu ako na level yake ya nini.
Sasa mimi nasema kitambo venye ilikuwaga, though na mandauo naye inakuanga noma. Mandauo ni noma.
Wanacharaza watu, ati nasikiaga bibi na watoto pamoja.
Si ndio? Wakifanya makosa hiyo nyumba ati kwa mfano tu ng'ombe la sheria vunjike mguu kwa hiyo boma, si kila mtu alale chini.
Moja. Wewe.
Nauliza. No, ilivunjika mguu.
Ni swali, ni swali tu.
Ni swali tu, ni swali, hata sina maneno mbaya. Nauliza, ilivunjika mguu mkifanya nini? Eh? No, chini. Sasa si poa, we don't condone any type of violence. Leo tumesema tu domestic, hatujaingilia GBV, kuna vitu mingi. Na pia sasa nataka tu reasons. Tumesema number one, hiyo story ya dem. Kuna gender roles, hiyo nilikuwa nataka kuambia.
Gender roles.
Ziko.
Gender roles lazima hizo zimekuaga Kutoka kitambo juu pia mi I guess it's very unfair for you to tell me nikuprovidie security na nini, juu for example unasikia msichana waulizwa, tuseme mwizi akiingia pale na uko na boys wako, una expect boys afanye nini?
Zimekuwa tangu kitambo. Eh, mazee naweza achilia nduru.
Tena hiyo nyumba ilikuwa na mademu wawili.
Ilikuwa mademu wawili man. Eh, wewe unasema nini?
But expectation ya dem ni ati protect kutoka kwa huyo mwizi. Yes, najua kama ni kitu kama panga tu, panga tu.
Wacha tusaidie na majirani mtoto yetu.
Eh, panga tu.
Inaweza ekelea mayowe. Sawa sawa mzee. Hey.
Nikumbushe venye tulitokeagwa na mswa panga pale.
So uliona.
Hivi kuchana mbuka.
Ghafla bin vu.
Ghafla bin vu. Naemea kwa gate. Naemea kwa gate.
Okay, alafu sasa siku hizi kama nilikuwa naongea na colleague fulani job, aniambia for now yeye ana expect kama mnafanya kazi wote, ati mkifika home hivi na mmechoka wote, upike spinach, Apike ugali.
mgawane, apike ugali.
Unaona? Ama hata aseme utapika mukimo. Sasa ni hatari sana, majimbi ati wewe unakoroga jimbi.
Ni hatari.
So ni hatari. So mi naweza ambia madema, umesema naitwa Gen Z.
Gen Z.
Ma Gen Z. Net isiwapatie pressure, isiwadanganye. Hakuna mwanaume atakuoa maana ati mtokea kazi mpike, aoshe vyombo upike. Hiyo sahau. Hiyo ni ukweli nakwambia.
Especially as Africans. Si ati hata nini.
Hata wazungu Nikidhani wanakuwaga tu hivyo juu nasikia.
Sidhani mimi nini, the reason majorly unapata hii challenge ya nini, ya gender roles, ni juu sasa unajua nini, wali convert women empowerment to change of gender roles. Kuna difference ya empowerment.
Wewe uko na akili.
Kuna difference ya kuempower mwanamke na kuna difference ya kufanya roles zake. Obviously mi sijakataa ati kukusaidia anything, but nini, but unafaa ujue, yani kila mtu anafaa kuwa na roles zake.
Okay, mi sisemi mi tuko na hiyo nini, chauvinism, lakini pia mi asiseme tu ukweli, hakuna vile natokea kazi, tumetokea wote ati nipike, haiwezekani. Huwezi kunitafua. Sawa, hiyo haiwezekani. Sawa. But in case when I'm sick, then I'm more than willing to do.
Sick, uko pregnant.
Uko pregnant ama Unachelewa, tutaingia kazi, pengine unafikia saa 3.
hizo hizo. Tunakuwa Considerate.
Tunakuwa considerate as for same, but pia
Tunakuwa considerate, but si ati isikue shida. Unajua saa tena ya nini ya madem, but si wote, ni ati kuna some kind of ni expectation. Unaona ukifanya mara moja,
Oh, nikipika jimbi leo na itakuwa entitled.
Sasa inakuwa entitlement, ati sasa lazima ufanye nini ingine, ufanye kesho tena ufanye, ukikosa kufanya ikuwe tena ni vita kwa hao.
So tumesema number one cause ya nini sana ambayo inaleta shida ya hiyo mental health na hiyo ni violence, kwanza tumesema ni hiyo story ya
Gender roles.
Gender roles na vitu. Kuna ingine bado ya umaskini. Umaskini unaona kisirani, man.
Ya Umaskini nayo tusidanganyane.
Kuna kisirani juu. Imagine unajua nilikuwa nasikia Nairobi ikifika saa 3:30 na hujapata kitu, man, ya kufanya. Kama ni mtu ya mjengo, unajua hiyo siku, man, umelala njaa.
Hiyo siku Umelala njaa.
Sasa sijui kama ni kweli ama ni uongo, watu wa Nairobi watatuambia, man.
Mtacomment hapo chini.
Tuambie.
Tusikie. Unajua rumors, tunaweza fuata rumors na ikuwe si ukweli.
Kumbe ni uongo, hata Nairobi ndio kuzuri. Tunaweza kuwa tunakaa huko na tunajua Nairobi ndio kuzuri. Lakini huko hakuwezi kuwa mzuri. Kama unabaki huko, Huko ni kama huna, afadhali huku kwetu, man.
Kama huna, huna.
Sasa umaskini naye, man, inakuwa na kisirani yake. Poverty juu ni ngumu, matajiri sidhani wanapiga bibi zao.
Ni ngumu. Sasa atapata wapi time ya kupigana?
Ni ngumu.
Unajua pia ukiwa fukara time iko mingi.
Unajua ukiwa mchochole,
Time uko nayo mingi.
Makonde itabidi umenoa.
Ukiwa nini, lazima tu itatokea vita, lazima unajua the more you have time, the more you have time, the more there is vitu za kufanya hapo katikati lazima zikuwe.
Alafu kitu kama funny na maskini pia, which is very sad, unapatanga wamezoea vita mpaka watoto wakachukua sides. Kuna wale watoto wanajuanga, buda akikaa itabidi tumechukulia side ya madhe, of which is very very wrong because unaingiza watoto pia unawalea na hiyo culture.
Ya madhe,
So hiyo ni one thing ambaye socioeconomic status pia inafanya Frustration, juu unaweza pata frustration zako the way, kuna mkiwa shule mlikuwa natoa frustration na walimu.
Inafanya sana. Unasema nini?
Mimi nakumbuka kuna siku nimepigwa juu ya kwenda harusi. Sasa nashangaa mwalimu alikuwa na kichwa mzuri. Juu nimeenda tu harusi, tukapanga laini kwa chakula na harusi unajua ilikuwa tu yake tena.
Ai, nakwambia kuna siku ingine tena ati juu tumelala tu prep.
Na kula hufai kulala.
Tumelala tu prep. Si ametuambia tupige magoti hapo. Sasa kengele ya kwenda breakfast ikilia, sasa ati juu tumeenda breakfast. Ati angefaa atutoe hapo, ye mwenyewe atutoe hapo. Sasa tukaenda breakfast.
Huyo mwalimu naye alikuwa mtenda dhambi.
Ai, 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 ai. Akatupunish, alafu hiyo siku kulikuwa na mazishi ya beshte yetu, ya madhe ya beshte yetu. Naenda kumwambia Naenda kumwambia ati unajua ati tunafaa kwenda mazishi, ni wewe unazikwa.
Huyu mwalimu huyu ni mtenda dhambi huyu, hana hata Hana utu kabisa.
Hana utu. Kabisa.
Kabisa. Hana utu.
But hizo siku hizi kumeimprove watu angalau.
But ma-Gen Z venye mnajiita, mwache pressure mingi za net.
Pressure ya net sana sana hata Ndio sana unaweza pata tu msee wako as in si hata poverty ama nini, unapata tu wako poa but
No wonder. Sema tu Na pia unapatanga unaona venye tunasema mental health is key for every human being. Hizi news tunasikianga, sijui bwana aliua bibi na watoto wawili, bibi alichoma bwana. Nikiwa pia hospitali fulani kule mkoa wa Nyeri, man, nimeona mtu amekatwa hiyo stuff tena, ilikuwa bado na intern.
Anakata generator jamani.
Anakata Noma. Sasa unaona sasa shida ni hiyo stuff ndio ifike mtu kufanya hivyo. Hata ukiuliza majirani walikuanga hapo, wanasemanga, "Ah, hawa tumewazoea na vita kila siku," unaona?
Alikuwa
Na unapata hakuna meme intervene, hata chief tu. Mi naweza ambia tu msee, kama unaona mtu wako ni violent, Unajitoa.
Unajitoa.
Hiyo na ina compromise.
Eh, unajitoa.
Hata ichange, a violent person, either man or woman, will never change.
Ujitoe, ni heri your safety than kitu ingine.
Afadhali ukisema ati watoto watalala. Sasa unasema kesa ni kile anapea watoto chakula, watoto watalala njaa.
Yeah, hawezi lala njaa.
Wakikufa pia watabaki tu hapo na mama kambo watajionea. So kwanza akipata mama kambo mrembo, ah, baba sikizangi.
Ni hivi.
Ah, baba.
Hivi.
Eh?
Akikuja kwanza aingie ampate hata hashindani na wao kabisa.
Baba sina kalamu. Kofi. So ashangaa afambia. Sasa the best thing ni ukiona tu mtu wako ni violent ama amekuthreaten nitakuua, wewe songa.
Wewe Unakanyaga mbio sana.
Songa tu. Kuna juu ukae na kesho man tusikia kwa news uli. Na pia wanaume, tuambie tu ukweli, era ya kuchapa wanawake iliisha, man.
Siku hizi wanawake wako very empowered.
Na pia malawyer huko ni wakali, man.
We?
Eh? So
Naingia kwanza upate mtu amekaa hivi. Si afadhali urudi kwenye umetoka. Watu amefanya amekaa hivi. Ah.
Rudi mahali umetoka.
Ama imechemushwa tu maji. Maji imechemushwa tu for nothing.
Wanangoja ulale.
For nothing. Yani maji hakuna mtu anaoga kwa hiyo nyumba.
Na siri ingine nawaambia, ukiona mmezoea kila siku ni vurugu, alafu all of a sudden tu mtu amekuwa nice, unaingia na kusema maji ya kuoga, msosi ameshaeka, Anakuuliza kama kuchemshie, red alert.
Amekuwa mzuri. Alafu anakuserve food.
Hapo mikakati ishapangwa, anangoja tu ulale, man.
Sana. Sana. Kuna story ingine, man, nilisikia wanaekea watu hizi pills za nini, sijui kama ni scientifically correct, but ati dem anakukorogea hizo pills za nini, za Femiplan.
Okay. That's new.
Anakuwekea kidogo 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 kidogo.
Hiyo lazima nitaangalia kama inawezekana. Sasa unaanza kuwa mama mama
Kidogo kidogo sasa si unajua machine kusa collapse.
Kisa collapse, ndugu yangu, hapo mambo
Kasi hakuna at all.
Itabidi nimeangalia hiyo stuff kama ni ukweli, man. Ndio in case nianze kusikia mambo yendi mzuri. Unajua,
Unaanza kuuliza maswali.
Hiyo ni Microgynon moja nishameza kwa mwili.
Una realize umeanza kukuwa na umama.
Ati kwa kidogo nimeamua nimekuwa emotional, nianza kulia, najua siwezi kuwa less than 5.
Ay, ay, ay. Hapo hapo nimekula kula.
Hapa nimekula kula, hata depo na shuku iko ndani ile mzuzi, lakini inaweza kuwa scientific correct. Utasoma.
Hata mimi ndio nitaenda kuangalia, tutaambia juu hiyo ni kitu niliona kwa nini, kwa TikTok.
Nitaenda kwa nini? Tutaambia hiyo story, lakini For now, For now.
But Nitawaambia, tutaambia manzi.
So for now tunaweza sema the key to the reason tunaweza na domestic violence, hakuna vile tutakwambia ati mental health ikuwe sawa na mahali pa unafaa upate hata amani hakuna. Unajua nyumbani ndio kila mahali inaanzia amani.
Hakuna.
Ukiangalia wale watoto werevu zaidi kwao hakunanga vita. Utasoma aje algebra na babako maana amekuwa Jet Li huko kwa nyumba? Ni kwa vuruga tu. Unaona? So at all cost, avoid violence na pia muavoid kitu inaitwa third party.
Amani.
Kama mmeoana na msee, Okay, sisi si counselor by the way. Hata we know nothing about counseling. Ni vitu tu logic.
Kabisa.
Because hakuna tunaoa mbaya ati mmeoana alafu unasikia ati alienda kaambia beshte yake ndiye amewaita. Na kuna tabia ingine iko. Kwanza Wakristo wako na hiyo ujinga sana, acha niseme tu ukweli. Wakristo kuna design nyingine ati kwa mfano, si nimekosana na mtu, pengine bibi yangu tupelekane mzuri.
Kwa pastor.
Bibi yako ashaenda kwa pastor na kwanza anamuitanga dad. Ashafika kwa pastor.
My spiritual dad.
Sasa nisitusiane hapa man, it will be so wrong. Sasa aenda kwa spiritual dad, manze unasamoniwa mzee. Unaambiwa, "Halo, baba Dejan, hebu kuja." Unaona?
Nasikia umeanza.
Umeanza mambo na marafiki, you get? Kuna vitu zingine you solve between you guys. Hii mambo ya pastor pastor hii achana nayo man. Ama hujaisikia hiyo story?
Ziko sana. Na ukikosa kuchunga utapata ndio pale pastor ana
Pastor Si uliona Johana kinafanya? Ama huko jionea Johana, eh? Ile unaweza kuwa nasema mambo yangu. Huko na Johana.
Unapata mtu anakutafunia, kukutafunia sasa.
So ni Johana. So apate pastor kijana tunajiita Pato pengine ama Pastor Patrick. Eh? Pale atatafuna paka.
Unapata umetafuniwa na ndio maana sometimes hata naonaga kama nini, ni kama unapata church maybe si ati church hata religion iko somehow biased to some point. Unapata nini, unapata kuna zile vitu wanakashifu, lakini kuna zingine yani unapata kuna
Mimi nitakupea example mzee. Unapata kunywa pombe na sigara ni kitu kingine hatari sana kwa kanisa, lakini fornication inafanyika huko ndani iko tu sawa.
Iko tu sawa.
Unaona? Alafu kitu kingine imefanya domestic violence wanawake ama wanaume waumie sana for long ni example, tuna kanisa, tukiachana itakuwaje? Waumini watasema aje? Wewe toka tu maana wacha waongee.
Pressure ya society.
Wacha waongee tu because utavumilia mangumi huko peke yako, alafu siku utaumia ama utakufa ndio utasema, hey,
Si hata basically ati ikuwe ni kanisa, ati kanisa imenini. Si ati hata kanisa, hata in the outside tu. Juu mmeperceive picha ya ati mko very perfect. So si unaona mkiachana mnaanza kufikiria watasema aje.
Unajua mimi nakwambia kanisa kwa nini? Kuna wale wamefanya wedding ya kanisa ya kuwekewa miaka.
Oh.
Sasa kuna mwenye anaona tayari juu ukishaoana ya kanisa tayari uko mbele ushapatiwa kiongozi wa praise and worship team. Nikitoka tena tukiachana siona hiyo uongozi imeisha. Sasa man, hakuna mtu atamata ukiwa umededi. If you are a woman or a man, mtu wako ni violent. By the way, hatu advocate for violence hata kidogo.
For violence Kabisa.
Hata kidogo, hata kidogo. So
Jamaa akishafanya hivi. Praise the Lord.
Unapata wewe ni mwanaume na umeshaekea mwanamke hii kitu man. Sasa nashangaa aje. Alafu nilikuwa naona ile kuna meme fulani, boy fulani alikuwa anasema ati jirani yake alikuwa amezoea kupiga bibi yake. Akamwambia, "Si utoke upigane na wanaume wenzako." Akidhani tena kupigana na wale wanaume wengine, si aliona vile aliona. Sijui uliona haka boy. Ndio tunasema tunaweza taka kukusaidia saa zingine, lakini Bwanako akiwa mkubwa tena man, una expect aje tena?
Lakini to some point. Sasa
Sasa nivaa hata mimi man.
Una expect aje?
Unaona ujiokoe tu.
Sisi the best we can do, the best I can do ni kuambia chief.
Na chief pia yeye atakuja na polisi wake wawili.
The best I can do ni kuambia chief. Otherwise, kutoka hapo,
Kutoka hapo, you are on your own. On your own. Otherwise, naweza sema sisi hatuna la ziada.
Ni hayo tu kwa It's been nice.
Ni hayo tu kwa sasa. It's been nice.
Yani our first episodes Zimekuwa very nice.
zimekuwa nice. Mta like.
Mta like, alafu mtuambie anywhere penye mnaona kunahitaji improvement.
Na pia mnataka topic gani next pia?
Critic, Hiyo ndio nilikuwa nimesahau.
mtuambie hapo.
Hiyo ndio nilikuwa una Suggest.
topic next mnataka tuwapigie, tutawapigia. Una suggest hapo, sisi tunafanya kweli. Tunapiga piga ni sometime. Tunaweza kuwa tunapea topic na kuna yenye iko burning sana. So tumesema namba leo, violence naye
tuweke kando jamani.
is Never an option ama
Si solution, si option jamani.
Si kuna option mingi. Kuna ile mtu anaweza kukasirisha mzee, ananikaa kizungu na kulemea siku hizi.
Kuna mtu anaweza kukasirisha, usikie, mtu anaweza kukasirisha uamue option 1 ninyamaze niende, ama option 2 nitandike. So for a man, wachana na violence. Alafu for a woman, don't provoke your man. Exactly kwanza kama kwa mfano ako kwa mabeshte wake, every man has got an ego. Hakuna kitu mbaya kama ujaribu kuhurt ego ya mwanaume mbele ya kirende, mbele ya kirende. It will be bad for you. Ati unaenda kumslap mbele ya watu, utaona giza.
Utaona moto.
So at least learn. So I've been yours, Baba Dijan. Until next time.
Unajua pia wanaume tunapigwa, so pia wanawake msitupige sana.
Kwanza man, itabidi umeoa bibi mdogo tu ukiwa mkubwa.
Man, si unajua the right choice lazima.
Utaona, utaona.
Otherwise,
Tulisema hakuna kufanya hivyo.
Mzee, yani nitakufunza hii maneno mpaka saa ngapi?
Nimeacha, man. Mpaka leo nimeacha, man. Hata siinui mkono tena, man.
Otherwise, It's been nice, Jay Kinyua, and have a great one.
Kwa heri wazae.
See you in the next episode.